Kwa mara nyingine tena Mange Kimambi amerudi na kumtaka Diamond Platnumz aende akafanye DNA ya mtoto ambaye pia amezaa na Hamisa Mobetto, ili pia hizi mambo ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea, ili haya yote ambayo pia yanakuwa yanasemwa kuhusiana pia na Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, ili pia yaweze kuisha na amani iendelee kubaki kutawala kama ambavyo pia kwingine kuna amani na familia nyingine ama watoto wengine wana amani. Utakumbuka juzi kati pia kupitia hapa hapa Marjo Media tulikuletea taarifa ambayo Mange mwenyewe alituthibitishia na kuzungumza kwamba Hamisa Mobetto amekataa kwenda kufanya DNA baada ya Diamond kumwambia kwamba hakuridhika na DNA iliyofanyika Bongo na sasa anataka kwenda kufanya DNA ambayo itakwenda kufanyika out of Tanzania. Sasa Hamisa Mobetto alipinga na akabisha, akasema hawezi, mtoto wake sio kwenda kufanya DNA kwa sababu pia mbona watoto wengine hawafanyi DNA na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa this time around Mange amerejea tena na kuzungumza na amemwambia vitu vingi sana Diamond na kumtaka pia aachane na yote. Aliyakuwa pia Hamisa ameposti clip ambayo imemwonyesha Diamond Platnumz ambaye anazungumza kipindi cha nyuma alipokuwa anazungumza kwamba mama yake ndiye ambaye anatambua ukweli wa vipimo na ukweli wa DNA. Sasa baada ya kuiposti hiyo video clip ambayo pia Diamond amezungumza kwamba mama ndiye ambaye anajua baba wa mtoto, sio lazima mtu awe damu yangu pia ndo niweze kumsaidia. Sasa ameandika hivi: Diamond Platnumz, hizi stori za Abunuwasi hatuzitaki. Tunaishi karne ya kiteknolojia, mambo ya mama ndo anayejua baba wa mtoto yamepitwa na wakati, mambo ya kale hayo. Alafu akaandika tena sasa hivi anayemjua baba halisi wa mtoto ni DNA tu. Bwana, DNA ndo muamuzi wa mwisho, sio wewe wala Hamisa. So hizi stori zako za Abunuwasi hatutaki kuzisikia tena. Eti oh, mtoto akikua ataona hizi interviews as if you care about the kid. Hivi wewe unamjali huyo mtoto kiasi kwamba you care akikua ataona nini? Ungekuwa unamjali huyo mtoto usingemtenga kisa tu mama yake hana time na wewe na ame move on na amejitambua kuwa she deserve to be loved na sio kufichwa na mwanaume. Unamtenga mtoto sababu tu mama yake finally amejua her worth, akimaanisha kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi ametambua thamani yake, so ndo maana pia ameamua kujiweka pembeni, hataki kufichwa fichwa, ila Diamond pia ameamua kumtenga mpaka mtoto kwa sababu pia mama yake hataki kutumiwa na hataki kufichwa fichwa. Alafu akaandika tena Diamond, nikwambie tu ukweli, mimi personally nataka hii DNA ifanyike ili tu Dylan aweze kuishi kwa amani. Sikujali wewe au Hamisa kihivyo, ila Dylan deserve kuishi maisha ya kutonyooshewa kidole. Kuna utofauti mkubwa kati ya mtoto aliyekataliwa na baba yake na mtoto ambaye hamjui baba yake. Mtoto aliyekataliwa na baba yake huwa anapata sympathy za jamii na Mungu humuinua kwenye maisha, ila mtoto asiyejulikana baba yake ni nani huwa ana maisha magumu sana kwenye jamii, sababu anaonekana kama mama yake alikuwa ni muuni kiasi kwamba hajui hata nani aliyempa ujauzito. Diamond, kama una roho ya kibinadamu fanya hii DNA na matokeo yaweke public ili huyo mtoto aishi kwa amani. Hizi porojo zako zingine za oh, nimeongea naye, oh, mtoto akikua ataona interview, hatutaki kuzisikia tena. We want action, sio porojo. Kama mtoto sio wako unasingiziwa, then fanya DNA kaka. Mbona issue ni simple tu. Wananchi wanataka public DNA. Baada ya hapo wewe chapa lapa na watoto wako ambao unawaona wa maana. Dylan atalelewa na jamii inayomzunguka, ila hii kitu unayoifanya kuweka doubt kwenye jamii kuwa Dylan na baba mwingine zaidi yako wewe, kamwe hatutakubali bila DNA ya public kufanyika. Naziomba media zote Afrika nzima, kila mnapomuona huyu mtu mpeni pressure ya kufanya public DNA, na matokeo yakitoka mtoto ataendelea kulelewa na mama yake kama kawa. Hakuna mtu ana time ya kumuomba child support au mwenye time na hizo private jet za msaada zinazolipiwa Netflix. Unaona, ndio kitu ambacho pia amekiandika Mange Kimambi kuhusiana pia na Diamond Platnumz na hayo yote ambayo pia amekuwa akiendelea kutokea na hivyo ambavyo pia vinatokea. Lakini utakumbuka pia hata kipindi cha nyuma ambapo Hamisa Mobetto amewahi kuzungumza na yeye pia kuhusiana na swala kama hili la kuhusu mtoto kwamba yeye sasa hivi ana time na anamlea mtoto wake yeye mwenyewe kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Sasa hapa Diamond Platnumz yeye alikuwa anazungumzia kuhusiana pia na vipimo vya DNA, na Mange Kimambi amemtaka Diamond aende akapime DNA licha kwamba Hamisa Mobetto alisema kwamba hataki tena kwenda kufanya DNA nje ya nchi. Japo watu pia nao walizungumza kwamba kwa nini asikubali tu kwenda kufanya DNA, kwa sababu pia hatoi gharama yake yeye, gharama ambayo anaitoa pia ni Diamond mwenyewe. Why anapinga pinga au why anataka kupindisha? Hata kama pia atamwona mtoto wake sio wa majaribio ya DNA, itakuwa vipi na itakuwaje? Sasa ni moja kati ya jambo ambalo pia limetokea na ni moja kati ya jambo ambalo pia limeendelea kuchukua sura mpya day after day, na sasa hivi Mange Kimambi amemtaka Diamond kwenda kufanya DNA na ili pia mambo mengine yaweze kwenda sawa kabisa. Lakini pia nimeona hata watu nao wameweza kuendelea kutia mtizamo wao. Huyu anaitwa Chike Dadeuta ameandika public DNA is the only justice that kid deserve. Alafu baada ya hapo kila mtu achape lapa. Kuna watoto wengine baba yao ni Mungu tu na wamekuwa kuwa the great people. Umeona? Alafu pia Kanini Bati ameandika fanya DNA, wacha kelele boss. Deadbeat daddy stupid nigga. Umeona, stupid nigga. Umeona zile. Alafu pia nimeona Zari Bochen ameandika this man can lie, look at how he is talking, you will think that he didn't do the DNA. Domo is cursed. She doesn't want any from this narcissist. She want the public to stop bullying her and her son. It is Domo who have created all this. He wasn't sending his flying monkeys to bury an innocent child. Domo, you wanted a second DNA. She has now agreed to it, so you better do it. Umeona, akimaanisha kwamba Diamond anaonekana pia ni muongo tu, hata the way ambavyo anazungumza na kuzungumza mtu kama ambaye ni muongo muongo. So Hamisa Mobetto anahitaji pia kwenda kufanya naye Mobetto, kufanya naye pia DNA ili pia mtoto abaki kwenye mazingira mazuri kabisa, alafu kila mmoja aangalie la kwake. Esther yeye ameandika Mange bana, Dylan sio Diamond, hata na wewe unajua, ila sema tu utapata vipi ugali. Kama Hamisa angejiamini angepima kipindi Diamond anamwambia wapime, na hata leo Diamond anaweza kubali shida ni mama mtoto ana kuhusisha wewe ambaye kila siku unapambana kumshusha Diamond ili akatae watu waseme dai kakataa. Kwa nini asingemwambia muhusika? Yani kapita kwa adui wa muhusika. Sema hii mchezo yako na Hamisa tunaijua bana. Ndio kitu ambacho pia na yeye ameweza kukiandika. Lakini pia Wema yeye ameandika mashangazi wa Instagram tunasema Dylan ni wake tena kwa herufi kubwa, na alipatikana kipindi wanachambua zile karanga za Salome na shuka zao za Kimasai. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kuandika kwa mtazamo wake. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo yamechukua sura mpya na bado yameendelea pia kutrend kuhusiana pia na DNA ya mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, na haya yote yamekuja kwa sababu sasa hivi Diamond ameonekana kuwa na ukaribu na watoto wake watatu tu ambao pia ni Naseeb Junior aliyezaa na Tanasha Donna pamoja na wawili yani Tiffah pamoja na Nillan aliyezaa na Zari the Boss Lady. Mimi naitwa Mshamari.